Kwanza ambalo ni kubwa siku zote, tunahitaji kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaotaka kusoma vyuo vikuu na wamefaulu waweze kusoma, na serikali imeweka utaratibu kwamba wanafunzi hao wanaweza wakapata mikopo, ndio utaratibu. Na niwaambieni ukweli, mikopo wakati rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoingia, mikopo ilikuwa bilioni 464. Nilikusikia ukizungumza na takwimu nazo vizuri sana kichwani. Kwa hiyo unaona idadi ya wanafunzi ambao ilikuwa ni limiting, ambao walikuwa wanaweza kupata mikopo. Rais wetu alivyoingia madarakani haikuchukua round akademand tuongeze, ziongezwe. Na mimi nilikuwa si waziri wa elimu wakati huo. Hela ziongezwe, zikaongezwa magnitude kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Hiyo ni huge increment ambayo haikuwahi kutokea kwa ghafla tangu mwanzoni. Na hayo tuliambiwa na waziri wa fedha wakati ule kwamba ni maelekezo mahususi ya rais kwamba anataka vijana wengi zaidi wapate mikopo. Sasa of course kuna watu wanasema mikopo haitoshi, ni kweli. Ni kweli, lakini vile vile lazima tukumbuke kwamba kumetokea jitihada kubwa kuliko ambayo imewahi kutokea historically, na yalikuwa maelekezo mahususi ya rais wetu, na mnakumbuka akaamua kuondoa zile tozo zilizokuwa kwenye mikopo ili watu wakimaliza wasipate shida. Kulikuwa na moja ya 6%, nyingine ya 10%, akazifuta akasema hizi tuziache ili mtu anapojaribu kurudisha mkopo aweze kurudisha mapema. Na sasa hivi mchakato wa bajeti ulivyokuwa unakwenda, mnajua hatimaye sasa hivi tuna bilioni 654 za mikopo. Kwa hiyo wanafunzi wanaopata mikopo sasa hivi ni wengi kuliko waliopata mwaka jana. Na bajeti inayokuja tutahakikisha kwamba bajeti inaongezwa, kwa sababu isipoongezwa ndio changamoto hiyo ilikuwa hapa karibuni, kwamba kama umechukua wanafunzi wengi mwaka wa kwanza, wakiingia mwaka wa pili wanaingia na ile nyongeza. Kwa hiyo usipoangalia wanao intake nyingine itakuwa itapungua. Kwa hiyo tuliona mapema, tumeongea na sasa hivi tunazungumza na hazina tuhakikishe kwamba bajeti ijayo at the very least intake ya mwaka wa kwanza haipungui, kwa sababu na ili isipungue budget lazima iongezeke, itakuwa more than bilioni 654. Hilo ni kubwa linafanyika na nadhani na wanafunzi wanalifahamu. Changamoto ya kupata mkopo watu wanaweza kusahau, lakini ile nyongeza ambayo Mheshimiwa Rais aliweka ni kubwa, na aliagiza kwamba tuangalie mbinu mbalimbali zaidi za kuhakikisha kwamba tunapata source ya funding ya kwa ajili ya kusaidia wanafunzi. Na katika hilo jingine ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba vigezo vilivyowekwa vya kutoa mikopo tunaviheshimu. Kwa sababu inaitwa mean testing kizungu, yani kwamba nini kinaangaliwa kuamua kwamba wewe upate mkopo na mwingine asipate mkopo. Vile vigezo vipo na wote mnasoma mnavifahamu, vinawekwa kwenye tovuti. Hali ya familia yako, ulikotoka, masomo uliochagua kusoma, umefaulu kiasi gani na kadhalika, vile vyote viko kule. Kwa hiyo tunachotaka ni ugawaji wa haki, na sisi hatutaki tufike mahali ambapo serikali inaongozwa na rais wetu kwamba anaongeza fedha alafu tusisimamie ugawaji wa zile fedha, alafu ukakuta mtu kwa kweli ambaye hana uwezo amekidhi vile vigezo hajapata mkopo. Mtu ambaye hakupata mkopo kwa sasa hivi anatakiwa kukata rufaa kwenye bodi ya mikopo. Kwa sababu mimi nikisema kweli basi mpe mkopo, nitatibua utaratibu ambao nataka tuuweke. Mkopo usitolewe kwa utashi wa mimi. Mkopo utolewe kwa vigezo vilivyopo. Sawa? Kwa hiyo utaratibu ni kwamba unakata rufaa kwenye bodi, na bodi ikishamaliza kutoa rufaa, kama hujaridhika, sisi wizarani tutaangalia. Ukikata rufaa kwetu, tutaenda kuangalia, tutakucheki, tutaangalia vigezo, tutachekecha, afu tunakwambia wewe bwana hukukidhi vigezo tu, hiki hapa, na tutakueleza wewe umekidhi vigezo, tunarudi kwenye bodi, huyu amekosaje mkopo? Umenielewa? Kwa msingi huo, hili ni kazi muhimu sana. Swala la kuongeza mikopo na swala la kuigawa kwa haki ni mapacha, kwa sababu usipoangalia kwamba na kugawa kwa haki ni kugawa kwa yule mwenye mhitaji kulingana na vigezo. Bodi ya mikopo bahati nzuri imekuwa ikiimprove, inaangalia hata familia ambazo zinapata nani ya TASAF, kwamba tayari kwenye jamii zimeshatambuliwa familia zenye changamoto zaidi, kwa wanapata na kadhalika. Kingine labda niwaambie vile vile kwamba jitihada mojawapo ambayo tumeifanya ambayo pengine haiwezi kunufaisha watu wote lakini inasaidia, tuna bilioni 200 kutoka NMB kwa ajili ya kusaidia mikopo ya wanafunzi. Sasa hii ina riba, na hii inaweza ikaenda kwa mtu ambaye tayari ana miamala yake ambayo inapita pale benki. Kwa hiyo wanafunzi wengi najua hawezi kupata hiyo. Lakini kama babako ni mwalimu anafundisha au anafanya biashara anapitisha pale, anaweza ka access ile. Au mtu unafanya kazi na unalipwa mshahara na unataka kwenda kusoma kujilipia, unaweza ukaomba sasa kutumia ule mshahara wako kuchukua mkopo NMB na kwenda kusoma. Jingine ambalo ningependa kulizungumzia, kuna Samia Scholarship, na viongozi wetu wa TAHLISO watakuja kuwapa taarifa.
Tangu tuanze cost sharing ni kama vile tulikuwa hatutoi tena scholarship. Hakuna nchi duniani ambayo huwa haitoi scholarship kwa wanafunzi waliofanya extremely well na katika maeneo ya kipaumbele dunia nzima, well, dunia hasa nchi zilizoendelea. Mimi nasoma Sweden wanatoa scholarship, wanatoa Marekani, wanatoa South Africa, wanatoa na kadhalika. Wale wanafunzi ambao wana talent wanaonekana wazuri sana na wanakidhi vipaumbele vya serikali wanasomeshwa na serikali. Sasa mwaka huu tumeanza kwa kuweka kipaumbele kwenye masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba. Kwa wanafunzi waliosoma sayansi form 6 wakafanya vizuri sana, wakienda chuo kikuu wanapata scholarship mradi tu waende wakasoma yale masomo. Na ukweli scholarship hii imeanzishwa kwa sababu kulianza tendency ya mtu anasoma PCM kwa mfano, amefanya vizuri sana lakini anasema mimi nataka nikasome commerce. Sasa ukienda kusoma commerce bado unaweza ukaomba mkopo na unaweza ukapata kwa jinsi ulivyofaulu na kadhalika. Lakini tungependa sasa na wahandisi wetu wawe ni watu waliofanya vizuri zaidi, kwa tumewapeleka kule. Na mkumbuke mimi ni waziri, sijasoma science, kwa hiyo wala sijipendelei mimi kwenye kada yangu mwenyewe. Kwa hiyo zimeanzishwa hiyo scholarship na fedha zimegawanywa. Nimeomba ripoti, niliangalia kwa mara ya mwisho, nataka ripoti ya mwisho, alafu tutatangaza tena yale majina ya watu waliopata scholarship. Tulisema zinagawanywa kwa haki na waliopata scholarship tutatangaza tena. Hata mtu yote ukiangalia ukiona kwamba huyu hapa amepata scholarship kwa vipi, mbona hakufaulu vizuri, kila mtu ajue.
Za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Mkenda, kwa kukubali kukutana na sisi kama viongozi na wawakilishi wa serikali za wanafunzi nchini ili kushare naye changamoto mbalimbali zinazowasibu wanafunzi kule vyuoni. Pili ni wapongeze wanafunzi wote nchini na kuwahakikishia kwamba changamoto zao sasa zinakwenda kupata utatuzi wa moja kwa moja, kwa sababu yako mambo mengi ambayo tumeyazungumza kwenye kikao kuhusiana na masuala mazima ya mikopo, masuala ya bima ya afya, issues mbalimbali za kitaaluma, changamoto ambazo mwanafunzi mmoja mmoja anakutana nazo vyuoni na wanafunzi wote kwa ujumla. Na Mheshimiwa Waziri ameyachukua mengine ya kuyatolea majibu, ameyatolea majibu ya kuelekeza, ameelekeza kwa watendaji au wasaidizi ambao wako chini yake, na tunaamini kwa asilimia kubwa yanaenda kugusa utatuzi wa changamoto za wanafunzi ambao zimeassociate sisi kuweza kufika hapa.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sana sana kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo imeona ipo haja ya kuonana na viongozi wa jumuiya za wanafunzi hizi za vyuo vikuu kwa Tanzania bara, lakini pia kwa Tanzania visiwani, kwa sababu hapa yanaenda kupatikana mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tunaenda kuona namna gani muungano unadumishwa kwa vitendo, ambayo ndiyo ndoto ya Watanzania wote. Lakini jambo la pili, tunaenda kupata sehemu ya kusemea zile changamoto za wanafunzi, wale wanafunzi ambao tunawabeba nyuma yetu, tunapata nafasi ya kwenda kuwaongelea, tunapata nafasi ya kuwasilisha changamoto zao, tunapata nafasi ya kusema matatizo yao. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, kupitia kikao hichi cha leo ambacho tumefanya na Mheshimiwa Waziri, tumepata kuja na maazimio kwamba wizara itaenda kufanyia kazi 1, 2, 3, lakini pia sisi kama shirikisho na kama jumuiya tunaona vitu gani tukavifanyie kazi, ili lengo likiwa ni moja tu, kuona maslahi ya wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania yanafikiwa.